Mheshimiwa sana Naibu Askofu Jimbo Kuu la Songea, Mheshimiwa mapadre wote, mashemasi, wakuu wa mashirika, waheshimiwa watawa wote wa kiume na wa kike, waheshimiwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote wa wana sherehe leo, waheshimiwa taifa la Mungu, Kristo. Wapendwa katika Kristo, tunapofanya leo sherehe ya wanadhiri wa kwanza na wanajubilei, ni fursa kwetu kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa anayofanya katika kanisa, na kila mara huwa tunaongozwa na maandiko matakatifu tunapofanya ibada yote ile inayohusu Mungu. Na leo maandiko matakatifu yanatuongoza somo la kwanza toka Wimbo Ulio Bora. Wengi kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora huwa hawakipendi kwa sababu kinaelezea mambo ya mapenzi kati ya mume na mke au kijana na msichana. Ni hivyo kinasimulia tu mapenzi ya hao watu wawili, na wengi toka zamani walifikiria kwa nini kitabu hicho kimewekwa katika Biblia, mbona ndani kule ukisoma hakitaji hata jina la Mungu? Lakini wale wataalamu waliokiingiza katika orodha ya vitabu vya Biblia waliona na chenyewe kiingie katika orodha ya vitabu vya Biblia. Kwa hiyo kwa malengo gani? Tunafahamu kwamba hicho kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni lugha ya picha, lakini kinaelezea kitu fulani muhimu, nacho ni kwamba Mungu ambaye ndio anapenda. Mungu alilipenda taifa la Israeli katika Agano la Kale kwa namna ya pekee, na analipenda taifa jipya katika Agano Jipya. Wale wote waliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, hao ndio wapenzi wa namna ya pekee kwa Mungu na kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kitabu hicho ni picha tu jinsi ya upendo alionao Mungu kwa taifa lake, kwa watu wake waliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni kitabu muhimu kwa vile kinaelezea amri hiyo ya mapendo. Na hawa ndugu zetu leo wanaofunga nadhiri za kwanza na wanaofanya jubilei hawapo nje ya mada hiyo ya upendo katika maisha yao. Hawa wapendwa manovisi wanaofunga leo nadhiri za kwanza walikuwa walelewa katika jamii hii ya Abasia ya Peramiho, na wanapoomba na kuamua na kuruhusiwa kufunga nadhiri za kwanza leo, basi wanaingizwa kwa namna ya pekee katika ufuasi wa Yesu Kristo. Na hawa ndio kwa kufunga nadhiri hizo ambazo watatamka hapa mbele yetu, watatamka nadhiri tatu, lakini kwa ukweli wanaishi nadhiri tano. Watatamka nadhiri ya utii, nadhiri ya kudumu na nadhiri ya mwenendo wa kitabu. Lakini hawaachi kuishi ufukara, hawaachi kuishi usafi kamili wa moyo. Hizo nadhiri watakazozitamka ndio zitawasaidia sasa katika maisha mapya ya kuishi watawa na wenye nadhiri. Na wakiishi vizuri, wakishika hizo nadhiri vizuri, wanakuwa ndani ya huyu Yesu Kristo ambaye wamechagua kumfuata. Na sisi sote tunajiuliza kwa nini hawa watawa wanaamua kuishi maisha hayo, maisha ambayo hayaeleweki. Sasa fikiria, hawa wanaofunga nadhiri na hawa wanaoadhimisha jubilei ni watu wenye akili Timamu, wasomi na wanaoelewa mambo. Kwa nini wanaamua kuishi maisha hayo? Ni kule kutafuta kwa undani upendo wa Yesu Kristo, kutafuta kwa undani upendo wa Mungu Baba, kutafuta kwa undani upendo wa Roho Mtakatifu. Kwa kifupi, kutafuta undani wa Utatu Mtakatifu katika maisha yao. Ukumbuke watawa kila mara wanapotoka asubuhi, wanapoamka mapema, wazo ni kwenda kanisani, tofauti na watu wengine wakiamka saa 10, wazo ni kwenda kwanza kwa kingeni, kwenda kuhangaika, kuhangaikia maisha. Lakini watawa toka mwanzo wanapoamka mapema, wanaanza kwanza kuhangaikia mambo ya roho zao, mambo ya dini, mambo ya Mungu. Na hivyo kwa kuhangaikia maisha haya ya kiroho wanakuwa karibu sana na Mungu. Na hiyo ndio siri kwa nini wanachagua kuingia maisha hayo kwa undani zaidi. Basi sisi tuwaone hawa watawa na kuona walioyachagua ni ya muhimu na ni ya lazima katika maisha. Na kadiri ya maelezo ya zamani kwamba kwa nini watawa wanaingia maisha hayo, wanasema watawa wanaingia maisha hayo kwa ajili ya kupata mapendo kamili ya Yesu Kristo, mapendo kamili, perfect love. Sasa wengine wataniuliza, je, sisi Wakristo hatuna mapendo kamili? Hata nyinyi Wakristo mna mapendo kamili kadiri ya maisha yenu. Ukiwa mtu wa ndoa, mapendo kamili unayo katika ndoa yako kwa Mungu, kwa Yesu Kristo. Lakini watawa wanapojitoa nafsi zao, hao nao kwa nafsi zao wanatafuta mapendo kamili kwa Yesu Kristo kwa maisha hayo ya kitawa. Na ndio hawa ndugu zetu leo wanapofunga nadhiri hizo, wakitumia hizo nadhiri vizuri, nadhiri ya ufukara, usafi kamili wa moyo, utii, wakitafuta kila wakati kuongoka ongoka, kila wakati ni watu wa kuongoka na udumifu wa maisha yao ya kitawa. Na hapo wakiishi hivyo wanampendeza Mungu na ni faida kwenu vile vile. Kwa mfano, Mungu wazazi, mmesafiri toka mbali sana kuja kushuhudia maajabu haya. Kwa hiyo nyinyi watawa mnapofunga leo nadhiri, mkumbuke mna deni kubwa sana kwa wazazi wenu na ndugu zenu waliosafiri kutoka mbali, kwani siku hizi mnafahamu kwamba nauli zimepanda, mafuta yamepanda. Hata hivi wamejitoa toka mbali kuja kushuhudia leo hapa mnayoyafanya. Mna deni la kuwaombea na deni mojawapo, muishi vizuri maisha ya kitawa iwe na faida kwenu na kwa hao ndugu ambao wamekuja kushuhudia hapa leo hayo mnayoyafanya. Wanajubilei hawa wawili, Baba Abate Emmanuel Ndwiro, na yeye alianza huko na zile za kwanza hawa wawili walifunga 2001, ndio maana wanatimiza sasa miaka 25 ya nadhiri. Makofi na vigelegele kwao. Hawa walipofunga nadhiri, kwa mfano Baba Abate Ndwiro alifungia hapa hapa na akawa hapa kama baada ya kupata upadre akawa paroko msaidizi hapa miaka 4. Baada ya hapa akawa paroko wa Mbinga Mharuri miaka 6. Toka hapo akapelekwa Uwemba, jimbo la Njombe, miaka 6. Kwa hiyo katika utumishi wake kama padre, kama mtawa yanayejulikana, licha ya mengine aliyokuwa anafanya kama ya kusoma elimu ya chuo huria, katika utumishi wake kama mtawa na padre miaka 16 si midogo. Kwa nini? Kwa sababu alijitoa kuwa mfuasi wa Yesu Kristo na kuhudumia utume wake kwa wale aliokuwa anakabidhiwa.
Na hivyo haya yote yanamfanya yeye aendelee kumfuata Yesu Kristo. Na hapa leo anapofanya jubilei miaka 25, sio kwamba amefika, bado anaendelea mbele. Na sasa amekabidhiwa majukumu makubwa ya abasia hii ya Peramiho. Unaona ni mwaka wa pili toka amepata majukumu yake yanaendelea. Tumwombee aweze yeye mwenyewe maisha yake na aweze kuhudumia abasia hii na watu wengine wanaowazunguka abasia hii. Father Linus Mwamba naye ni mtawa kama tulivyosikia kutoka monasteri ya Katibunga huko Mpika, jimbo la Mpika, Zambia. Huyu alikuwa mtawa wangu nilipokuwa abate kule Hanga, kwa hiyo namfahamu na mengine ambayo nimechangia kwake, yeye anajua, kwa sababu baada ya kufunga nadhiri alikaa kidogo Hanga kufundisha, baadaye akaenda Zambia akawa mkubwa kule Priori wa monasteri ile ya Katibunga miaka 3. Baadaye tukampeleka aende kusoma huko Buea. Mimi nilimwambia ukasome saikolojia kwa sababu hili somo mimi nalipenda na nilikatizwa kwa sababu ya kuchaguliwa kwa abate. Sasa wewe shika nafasi hiyo usome saikolojia mpaka utakaposema basi. Ndio akaenda Kuwait na amesoma kule huku akifanya kazi ya uchungaji katika parokia ya Wakala huko Kenya na kusaidia kituo kile cha hija na nyuki. Kwa hiyo masomo yale aliyoyasoma kule, na sasa yuko hapa Peramiho, abasia ya Peramiho, akiwa paroko parokia teule hiyo ya inaitwa nini? Dunduaro. Na papo hapo anatengeneza kituo cha hija hapo Peramiho ilipoanzia imani. Ilipoanzia imani, wamisionari wa kwanza walipofika eneo hili walichukua msalaba wakatundika juu ya mti na wakafanya misa chini ya mti. Hapakuwa na kanisa. Msalaba na misa ilifanyika kwenye mti hapo ambapo sasa kipo kituo cha hija na kinaendelea kuboreshwa kiwe kituo cha. Na mimi nawashukuru sana ninyi wa abasia na masista na mapadre na mabradha kwa kuwa na jimbo kuu la Songea kwa kufanya pale mahali ilipoanzia imani ya Kikatoliki katika eneo hili la Ungoni pawe mahali maarufu sana. Makofi na vigelegele. Oneni, misa ya kwanza pale ilisoma tarehe 31 Julai 1898, ni miaka 128 iliyopita. Walisoma chini ya mti pale misa. Leo angalia, tuko kwenye hekalu hili na watu wengi, chimbuko lake ndio pale ilipoingia imani kwa mara ya kwanza. Mungu anatisha. Mungu ni mwema kila wakati. Hayo yote ni maajabu ya Mungu. Kwa hiyo nyinyi wanajumuiya ya Abasia ya Peramiho na masista na waumini wanaowazunguka hapa, mkumbuke mko mahali pa pekee ambapo ndio ilikuwa chimbuko la imani katika eneo la Wangoni wote. Mna wajibu mkubwa kutunza hapo mahali na kupaenzi na kupaweka mpaka Kristo ajapo. Msifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, tunapoendelea na kutafakari juu ya hawa watawa, kila mara wazame katika Yesu Kristo, wazame katika upendo wa Yesu Kristo, kama vile wale Wakristo wa kwanza tuliposikia somo la pili walipokuwa wameiva kwa Yesu Kristo kwa kuhubiriwa na mitume, wakawa wameiva vizuri, hawakuona kitu kingine tena cha maana zaidi kuliko Yesu Kristo. Na Benedikto katika kanuni yake sura ya 72 aya 11 anasema, Watawa wasipende kamwe chochote zaidi kuliko Kristo. Ndio Wakristo wale wa kwanza walivyokuwa, na wakaona haina maana na mambo ya duniani hapa, wakauza hata mali zao ziletwe pale zigawiwe kwa wale waliokuwa wanaamini, na kutokana na roho yao ya kujitoa kwa Yesu Kristo, na ndio maana dini ikaanza kukua haraka na kuenea, na ndio maana tumepata hata sisi kwa sababu ya chimbuko la wale waumini wa kwanza. Kwa hiyo watawa Abasia ya Peramiho, masista Busingi, muwe hapa ndio chimbuko, na mnajua ndio chimbuko la imani hapa, muendeleze hiyo imani iendelee kukua, na watu waone kwamba hapa ni mfano wa imani katika maisha yao ya Kikristo. Na wanapomaliza kile kituo cha hija, wakija watu kuhiji hapa, lazima wajue hapa ndio chimbuko la imani toka mwanzo. Kwa hiyo watawa, muendelee kumwenzi Yesu Kristo, mjiunganishe naye vizuri, muingie undani katika pendo la Mungu na kujiweka katika maongozi yake, ndipo moyo hupanuka na njia ya amri za Mungu huendeka mbio kwa mapendo yasiyoelezeka. Na tusichoke kamwe katika maongozi yake Mungu kwetu sisi watawa na watu wote. Benedict anatuasa hiyo katika matangulizi namba ya 49. Ili kufikia hali njema ya kiroho, tuwe na muungano na Mungu, yatupasa vile vile kufanya bidii katika kushika nadhiri hizo watawa, katika kuenenda na Ukristo wenu vizuri, katika kutenda matendo mema. Na ndio maana tuangalie matendo yetu, kuongea na kutenda yawe matendo yanayokuza jamii hii. Ikienda vizuri, mkishikamana vizuri na abati wenu huyu anayefanya leo jubilei, mtakuwa watawa wazuri na wenye kuiga mfano. Na sasa tunafurahi sana leo wanaofunga nadhiri wako 10. Hongera sana Abasia Peramiho, makofi na vigelegele. Hiyo ni dalili njema, ni dalili njema kuliko kama wangekuwa wanakwenda nyuma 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 na hatuoni idadi kuongezeka. Hiyo ni dalili njema. Mnaendelee kushikamana na abate wenu, muendelee kufanya kazi vizuri ya utume, muendelee na wito wenu. Mwisho, katika maisha haya ni kweli, sio kwamba kila wakati kuna mema, kuna magumu, na magumu hayo muambatane na Yesu Kristo mwenyewe anayetuhimiza. Yeye aipendaye nafsi yake ataangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Palipo na mtawa, palipo na mtawa.